Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri swali limeeleweka kama jinsi mzee wetu alivyouliza kwamba kuna suala zima la kufunga swala. Kuna ambao wanaofunga kifuani na kuna ambao wanaofunga chini ya kitovu, aidha juu ya kitovu, aidha kwenye kitovu, shingoni. Anasema kuna ambao wanaofunga shingoni, na muongezea hapo hapo kwamba kuna wengine wanaachia mikono, hawafungi kabisa swala. Sasa swali lake anauliza, anasema kuna madhhabu ya Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i na Ahmad. Hawa katika swala hili la kufunga swala mtazamo wao ni upi? Nafikiri swali liko hivyo, ama sivyo? Hebu mpe muulizaji ajibu.
Hivyo hivyo.
Ndugu zangu, suala la kufunga swala, madhehebu ya Imam Maliki rahimahullah, yeye anaona kuto kufunga swala ni kuachia mikono, lakini jumhurul ulama ambaye ni Abu Hanifa na Shafi'i na Ahmad, wao mtazamo wao ni kufunga swala. Hawa wanafata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema tulikuwa tukiamrishwa tuweke mkono wa kulia kwenye mkono wa kushoto wakati tumo ndani ya swala. Kwa hivyo swala ambalo lithibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna ni kufunga swala. Sasa hawa wanawachuoni hawa wakaja kutofautiana katika kaifia, namna gani swala itafungwa. Je, utaweka mikono kifuani? Utaweka mikono kwenye kitovu? Utaweka mikono juu ya kitovu? Utaweka mikono tumboni? Hawa ambao waliokubaliana kwamba sunna na muongozo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufunga swala, wakaja kutofautiana namna gani swala itafungwa. Kwa hivyo namkumbusha mzee wangu maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah. Imam Shafi'i anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Ukitaka kuyajua madhehebu ya Imam Shafi'i ni pale ambapo utakapopata hadithi ambayo ni sahihi. Na vile vile Imam Shafi'i anasema idha raaitum qawli yukhalifu qawla sahibi hadha alqabr fakhudhu biqawli wadribuhu ala ha'it aljidar watamassaku biqawli sahibi hadha alqabri. Mtakapoona kauli yangu mimi kama Imam Shafi'i imekwenda kinyume na kauli na maneno na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, msifati maneno yangu, msifati mafundisho yangu, msifati mwongozo wangu, bali chukueni yale maneno yangu na ile kauli yangu, ipigeni kwenye ukuta wa nyumba kama vita itakuwa imetofautiana na imekwenda kinyume na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile shikamaneni na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo basi kuna kundi mbili. Kuna ambao wanaosema tunafunga swala kufungia kifuani, na kuna ambao wanaosema tunafungia kwenye kitovu. Ni kweli kauli hizi zipo, lakini kuna kauli ya tatu ambayo inasema utafungia wapi? Shingoni. Hawa watu wanategemea kitu gani? Naanza na hawa wanaosema kwamba utafungia mikono shingoni. Hawa wanasema kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Wanhar ni ibada nzima ya kuchinja katika ibada ya hija, nahri, kumchinja ngamia, kumchoma ngamia. Lakini wanawachuoni wasema Maadamu neno wanhar ni nuski na nuski ni ibada, inaingia ibada ya aina yoyote. Kwa hivyo aliposema swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako, wanasema neno nahari walivyotafsiri wao, wanasema wanhar, weka mikono yako miwili kwenye shingo wakati wa kufunga swala. Hawa wanategemea kauli hii na wananasibisha kauli hii kwamba ni kauli aidha ni tafsiri ya aya hii ya Ibn Abbas radhiallahu anhu. Wanategemea ushahidi huu na kauli yao ni hii. Wanaosema kuweka mikono kwenye kifua, hawa wanategemea hadithi ya Wail ibn Hujr. Wail ibn Hujr radhiallahu anhu ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa anaeleza na kuelekeza na kufahamisha swala, aidha namna ya swala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kushoto, kisha akaiweka kwenye kifua chake. Hii hadithi wanawachuoni akiwemo Muhammad Nasiruddin al-Albani anasema bitaaddudi turqihi yattaqi min darajatin dhaifin ila darajatin hasan. Hadithi hii kwa njia zake nyingi inapanda daraja, inatoka kwenye udhaifu inakuja kwenye daraja la hadithi hasan. Kwa hivyo hadithi katika fani ya hadithi inakuwa ni hadithun hasanun sahihi na inafanya kazi sasa. Kwa hivyo wanaosema tunaweka mikono kifuani wanategemea hadithi ya Jabir Wail ibn Hujr. Wanaosema tuweke kwenye kitovu ama juu ya kitovu wanategemea riwaya takriban mbili, zote ni riwaya ambazo zinazotokana na Imamu Ali radhiyallahu anhu. Hizi riwaya mbili wanawachuoni wa hadithi wanasema hizi riwaya ni dhaifu. Wanasema hizi riwaya ni nini? Ni dhaifu, hazijathibiti. Mwongozo wa Kiislamu katika suala hili ni upi? Mwongozo wa Kiislamu ni kama ufuatavyo. Ukifunga swala kwenye kifua, swala yako ni sahihi. Ukifunga sala ukiweka mikono yako ukafungia kwenye kitovu, swala yako ni sahihi. Ukifungia swala juu ya kitovu, swala yako ni sahihi. Ukifungia swala kwenye kitovu, swala yako ni sahihi. Na swala hii haliwezi likaingiza chuki na ikhtilafu na ugomvi katika jamii ya Kiislamu, halitakiwi kabisa, kwa sababu sio masala ya itikadi, ni masala ambayo ni ya matawi, kiasi ambacho kila mmoja anaweza akafanya kiasi ambavyo jitihada yake na fahamu yake ilivyompelekea afanye. Na ndio maana Imam Shafi'i rahimahullah alitofautiana baadhi ya rai na baadhi ya wanawachuoni wenzake, akasema hivi, akamwambia ya Aba Musa, ayajdaru bina an nakuna ikhwanan walau ikhtalafna? Ewe Aba Musa, je, haipendezi tukabakia tuna udugu wetu hata kama tumetofautiana katika baadhi ya rai? Kwa hiyo swala hili liko hivi, kila mmoja atakavyofanya yuko sahihi, na wala sio swala ambalo linatakiwa lilete ugomvi na chuki miongoni mwa Waislamu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.